Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, leo nimekuja hapa kuwatengenezeni dawa maalum kwa ajili ya kuondoa mikosi na nuksi kwa nyota mbalimbali. Dawa hii ni mchanganyiko wa miti mbalimbali inayohusiana na nyota nyingi sana, inayohusiana na nyota za aina zote 12. Sasa kwa wale ambao mnahitaji kutoa mikosi katika miili yenu, basi dawa hii kinachobadilika ni kwamba kila nyota itatumia dawa hii kulingana na masaa yake. Kila nyota itatumia dawa hii kulingana na masaa yake. Kwa mfano, wewe mtu wa nyota ya punda utakoga na kuchoma dawa hii katika muda wa siku ya Jumanne saa 1 asubuhi, na siku nyingine nafaa zaidi ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 8:30. Kwa wewe mtu wa nyota ya punda. Kwa wewe mtu wa nyota ya ng'ombe, mfano mtu wa nyota ya ng'ombe, wewe utakoga dawa hii siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi. Saa 1 asubuhi siku ya Ijumaa, na siku ya Jumanne saa 8 mchana. Kwa hiyo mtu wa nyota ya ng'ombe. Kwa hiyo nyota zote 12 mtatumia dawa hii, isipokuwa kinachotofautisha ni muda. Kama nilivyowaambia, dawa ni asilimia ndogo sana, lakini muda ndiyo dawa halisi. Dawa yako unakoga saa ngapi au unaitumia saa ngapi? Basi muda ndiyo dawa halisi kabisa. Muda ndiyo dawa halisi. Kwa hiyo dawa ipo nyingi sana, nyingine imeshajazwa kwenye makopo. Hii nilikuwa namalizia kuiandaa. Kwa hivyo kwa wale mtakaohitaji, kama uko mkoani unatumiwa dawa hii na maelekezo yake ya kutumia. Kama upo hapa hapa Dodoma, basi unaweza kufika ofisini. Hata kama uko mkoani unaweza ukafika Dodoma, basi karibu sana Dodoma ofisini. Hii ni dawa maalum kwa ajili ya nyota ambazo zimekutana na changamoto mbalimbali. Sasa sio kila muda ni kwamba una mkosi umelogwa, hapana. Wakati mwingine tunavyoshiriki tendo la ndoa, tunashiriki na watu mbalimbali ambao hatujui nguvu zao kinyota zikoje. Wana nguvu nzuri kwetu ama wana nguvu mbaya. Sasa ukishiriki na mtu ambaye ana nguvu mbaya kinyota kwako, lazima upate mkosi. Si kwamba yeye amekuloga, hajakuzamilia kukuloga, hapana. Hajazamilia, isipokuwa nyota yake kwako inaleta nguvu mbaya. Sasa kwa wale ambao nyota zenu mnahisi kabisa kwamba zina nguvu mbaya, mna mikosi, mna mabalaa, mambo hayaendi, basi hii dawa ni nzuri sana katika kutoa mikosi. Nzuri sana katika kutoa mikosi. Nimeiandaa kwa mujibu wa elimu ya nyota. Kwa hivyo nina uhakika na kitu ambacho nitakupatia. Ni wewe tu kufata maelekezo namna ya kutumia. Basi tunamwachia na Mwenyezi Mungu aweze kutujalia. Basi inshallah karibuni sana Dodoma ofisini muweze kuichukua dawa hii. Ni dawa nzuri sana katika kutoa mikosi. Imeandaliwa kwa kufata nyota, na kwa kufata masaa maalumu. Hata hapa unavyoniona ninavyoichanganya hivi, ninaichanganya na kuiandaa kwa kufata masaa maalumu, ambayo masaa haya yana nguvu kinyota, ambayo ya kuweza kumsaidia mtu katika kutoa mikosi. Basi inshallah na Allah atakupa baraka, atakufanyia wepesi katika mambo yako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini na akili pia inatakiwa. Hii ni miti ambayo kaiotesha Mwenyezi Mungu, hatukuipanda bali ameotesha yeye kwa mvua, kwa rutuba aliyoiweka kwenye ardhi. Kinachofanyika hapa ni elimu, namna ya kuiandaa. Basi karibuni sana ofisini muweze kupata dawa hii. Kwa wewe ambaye unahisi una mikosi, una mvuto, basi karibu sana, dawa hii itakusaidia. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.